Yes, karibu DB Tech Solution. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare our channel. Channel yetu inaitwa DB Tech. Leo tutajifunza tatizo la PC kumaliza MB au kumaliza bando. Kuna watu wengi ambao walishawahi kuniuliza, bwana, kompyuta yangu inamaliza sana bando hata kama nikifanya kazi kidogo, nifanyaje? Leo tutaangalia suluhisho la tatizo hili kwa hasa ambao wanatumia Windows 10. Windows 10 ina tatizo sana ya kumaliza bando. Kama hapa tunaona for more info unaweza ukapiga kwa namba hii tunaiona hapo. Yes, karibu. Moja kwa moja tunaendelea na video yetu. Moja kwa moja tutaangalia namna ya kupunguza kompyuta yako kumaliza bando hata kwa kazi kidogo. Moja kwa tukiangalia kwanza, tunaweza tukaangalia kuna vitu kama kuna background app ambazo zinakuwa ziko nyuma. Kuna app ambazo zinakuwa ziko background ambazo zinatumia MB, ila pia kuna updating ambayo nayo pia inatumia MB. Moja kwa moja unaweza ukaja tukaangalia hii background app. Background app tutaipataje? Tutaipataje hii background app? Utakuja hapa kwenye start button kwenye Windows 7, Windows 10, then utakuja hapa setting. Yes, tutaitafuta setting, utaweza ukaipata, utaipata setting. Yes, hii hapa tunaona setting hii hapa. Ukibonyeza hapa setting itafunguka moja kwa moja. Itakuwa ipo kwa mtindo kama huu hapa hiyo setting. Tunaona hapa kuna privacy. Utabonyeza hapa privacy. Yes, ukibonyeza privacy tunaona hii, tukishuka moja kwa moja huku chini tutaona background app. Hii hapa background app. Ukibonyeza hapa utaziona background app zote. Sasa kwa mfano mimi ziko off, wewe kama kwenye PC yako hapa utaziona kama ziko on. Ina maana hizi zote ziko on, zinamaliza MB pindi ambapo umeunganisha kompyuta yako na MB. Mimi zote hizi background app ziko off. Kwa hiyo hii ni njia ya kwanza. Njia ya kwanza utaangalia hiyo background apps utaziweka off. Kwa mfano hapo ukiweka on, hizi zote unaziona ziko on. Kwa hapa ukiunganisha kompyuta yako na internet, hizi zote zinaanza kurani. Zikianza kurani hizi ni vurugu, utalia. Ukiweka off basi unakuwa umesolve kwa njia ya kwanza. Tukiangalia njia ya pili ya yes, njia ya pili na yenyewe pia ni kuangalia updating na security. Utakuja hapa hapo kwenye start, then utakuja kwenye hii setting, njia ya pili hiyo. Mwanzo tuliingia hapa kwenye privacy, sasa hizi tutaingia hapa updating and security. Hii ya pili utabonyeza hii updating na security. Utaangalia kwa mfano mimi kwenye kompyuta yangu last updating ilikuwa tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2023, ilikuwa saa hii hapa tunaona. Sasa hapa tutakuja kwenye updating and security, utaona zote kama una za kufanya updating utaziona hapa. Mimi nimezifunga ndio maana zingine hapa hazionekani. Hapo ukiwa kwenye updating and security utakuja hapa advanced option. Advanced option hapa, advanced option, yes, tunaona hapa tunaziona hizi advanced option ambazo unaziweka, ukiziweka on hizi ina maana inakuwa automatic, inafanyaje? Inakuwa inaji updating. Mimi zote ziko off kama tunavyoziona. Kwa hiyo inabidi hizi zote updating hapa uziweke off. Hiyo ni njia ya pili, njia ya pili ya kupunguza kompyuta yako kumaliza bando. Njia ya tatu tunaweza tukaangalia hapa kwenye searching, hii hapa typing in the searching hapa tunaweza au hapa tunaweza kwenye keyboard yako kuna ile button ya window. Ukibonyeza button ya window plus ukijumlisha na R, ukabonyeza na R kwenye button yako itakuletea searching box kama hii. Hiyo searching box itakuletea kama hii ambayo tunaiona hapa. Yes, tunaiona hapa ambayo unaweza ukaandika nini? Ukaandika hiyo service M M M S. Tunaweza tukaikuza hapa tuangalie. Hii hapa ni service .ms, services .ms.
Yes, tunaweza tukaikuza. Yes, ikishaandika hivi service.ms kama tunavyoiona hapa, hii hapa service.ms. Hii inapatikana baada ya control hiyo nani window kwenye button kwenye keyboard yako pamoja na R. Ukibonyeza window na R itakuja hiyo alama ambayo sasa ukiokay itafunguka. Ikifunguka hiyo tunaweza tukatafuta background hii hapa, background intelligence transfer service. Hii hapa background intelligence transfer service. Hii uta double click au uta click mara mbili. Then ukiangalia hapa start up type kwenye kompyuta yako inaweza kuwa iko automatic. Kama tukiangalia iko automatic. Ikiwa automatic ina maana hapa inamaliza bando automatic. Hapa wewe unatakiwa uiweke disable, hata usiweke manual, iwe disable kabisa. Then utarestart, utaona ina run, itakuwa disable, then uta okay. Okay, hiyo utakuwa umesolve tatizo pia hilo la nini, la kumaliza bando. Lakini pia hapo hapo unaweza ukatafuta window updating iko chini hapa. Tumeangalia background intelligence, lakini pia kuna window updating. Utaisearch huku chini utaiona window updating hii hapa, window updating hiyo tena utai double click au uta click mara mbili. Hapa kwenye kompyuta yako unaweza ukakuta iko automatic. Kama iko automatic, iko kwa mfano iko automatic hapa, utaweka disable isije automatic automatic. Kwa hiyo ina maana na yenyewe ukishadiweka disable then uta okay. Uta okay, hiyo ndio automatic na yenyewe itakuwa disable. Kama uki double click size utakuta iko disable. Hiyo ni njia nyingine ya kupunguza PC yako au kompyuta yako kumaliza bando bila hitaji lako. Njia nyingine tunaweza tukasearch hapa Regent. Unaweza ukaandika neno registered edit. Ukiweka registered edit utaiona hii hapa, utai double click basi itafunguka. Ikifunguka registered edit then uta okay. Yes, ita okay. Hapa sasa kwenye registered edit tutakuja hiyo hook machine hii hapa. Hii hapa utaiclick kwenye hook machine hapo tutakuja hiyo system hii hapa utai double click, utaiclick hapo. System utakuja current control, tutafute current control hii hapa, current control uta click. Yes, nimefunguka hizo, utakuja service utaiclick, zimefunguka zote hizo service. Utaangalia do c, utatafuta faili moja linaandikwa do c, utaitafuta naitwa kwenye do, twende do ili hapa do c do, okay, faili liko wapi lo? Do ili hapa do ccv, utaiclick hapa do ccv hapo. Ukisha click hiyo utatafuta start huku, start hii hapa, start utakliki hapo, utakuta kuna mbili automatic, utaweka we ngapi? Nne, yani iwe nne, then uta okay. Nayo pia inasaidia kupunguza kumaliza bando. Hiyo njia si ya nne ya kumaliza bando, ila kwenye hesabu kwenye chini hapa nitaziandika zote hizi procedure ili wewe kuweze kufuata. Kwa hiyo kwa namna hiyo njia zote nne hizo ukifuata unaweza ukapunguza au ukaondoa tatizo lako la kumaliza bando. Asante na karibu video inayofuata kutoka DB Tech Solution.